Kama ulizani yameisha, bado ndo kwanza moshi mkali unafuka kuhusiana na mchezo wa Yanga na Mamelodi ambao umepigwa jana, lakini kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa na kinaenda viral zaidi ni kuhusiana na lile goli, au sio, ambalo Aziz Ki alipiga bonge moja la bunduki kwenye dakika ya 58 inayoelekea 59. Hii hapa ni story ambayo imeandikwa kutokea South Africa, ni story mbichi kabisa, imeandikwa leo Aprili 6, 2024, na hii hapa kwa mujibu wa Goli Global. Wanasema kwamba Yanga jana wameporwa. So kuna hii hapa habari ambayo imeandikwa Yanga Sports Club were robbed of spectacular goal against Mamelodi Sundowns. Masandawana looked like amateurs with no creativity. Hii ni kwa mujibu wa mashabiki kutokea South Africa ambao wanalalamika kwamba Yanga wameporwa goli la wazi kabisa dhahiri shairi na Mamelodi Sundowns, ambapo Mamelodi wao ilionekana kwamba hawana kitu chochote cha kufanya kwa sababu walizidiwa kwenye kila engo, hawana ubunifu wowote ambao wangeweza kufanya ndani ya dakika 90. Mwisho wa siku wakajitahidi kufika kwenye penalty ambapo Yanga walitolewa. Huyu anasema it was a goal unfair, it was denied. I wanted Mamelodi Sundowns to win this match fairly. That goal is going to be the talk of the year. It is going to give birth to something against referees. That was a goal and it is unfair. That is was denied. Huyu anaitwa Mathibela, ni mmoja kati ya shabiki ambaye amekerwa sana na ushindi wa Mamelodi, japokuwa yeye ni shabiki wa Mamelodi. So anachokisema hapa, anasema kwamba ili hapa lilikuwa ni goli, lakini kitu ambacho wamefanyiwa Yanga sio kitu fair kabisa. So anasema nilipenda sana Mamelodi washinde, lakini wawini ama washinde mchezo kwa njia za halali. Anasema goli hili sasa linaenda kuwa toku ya mwaka mzima ama linaenda kuzungumzwa ndani ya mwaka mzima. Lakini pia akasema kwamba huu pia unazalisha kitu kipya kuhusiana na marefali. Anasema hilo goli bwana lilivyokataliwa haikuwa fair kabisa, au vipi? So hiyo ni kutokea South Africa. Wasauzi pia nao wanazungumza kuhusiana na goli hilo la Stephane Aziz Ki. Next time kutakuwa kuna wake up call pia. Lakini pia rais wa CAF ananyoshewa kidole na refali kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Na Twitter huko story imekuwa kubwa sana. Huyu hapa anaitwa Chris Excel kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweka picha, ana fanbase kubwa sana. Kwa hiyo ndo hivyo, ameweka picha za rais wa CAF Motsepe akiwa na refari ambaye amechezesha huo mchezo. Lakini pia sehemu ya pili inaonyesha mtu akipewa bahasha. Sehemu ya tatu mchezo unaanza, sehemu ya nne goli linafanyaje, limekataliwa. So ni moja kati ya mtu ambaye yupo South Africa, ni kama Mange Kimambi tu wa South Africa kule, anaitwa Chris Excel, au sio bana? So amezungumza pia kwamba hiyo ilikuwa ni rushwa. Umeelewa vizuri? So hicho ndicho kitu ambacho kimehappen kutokea hapo South Africa. Una mtazamo gani? Tuambie kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.